Naam, barabara mpenzi mtazamaji wa FIXTV, tuko katika maeneo ya Kamberibe Division kama unavyoona hapa. Ni Chief's Office ambapo leo pia kuna ule ugao wa basari, bursary checks ambao unafanyika hapa katika afisi ya chifu. Kumbuka hii ni Mwanga Mashinani nami mwanahabari wako Raymond Muru. Naam, mpenzi mtazamaji wa FIXTV, kama unavyoona niko na fund manager wa Rabai CDF, ataweza kujiintroduce majina yake na atatuambia mawili matatu, hususan yale mambo yenye yanafanyika hapa. Majina yako naitwa nani, madam?
Asante, naitwa Beatrice Kulavira Tembe na mimi ndo ninayesimamia hazina ya maendeleo ya ustawishaji wa maeneo bunge almaarufu National Government Constituencies Development Fund Board. So niko hapa na leo tuko hapa kwa sababu ya kulaunch, kuissue bursaries kwa wanafunzi wa vyuo, that is universities, medical training colleges and the other colleges.
Pengine ungeweza kuambia mtazamaji ni criteria gani ama ni njia gani ambayo mnatumia katika huu ugavi wa basari so that kusiwe na ile ya kuwa mwingine amekosa, mwingine amepata, ama mwingine amepata pesa nyingi, mwingine amepata kidogo.
Asante. Ideally kupata na kukosa, it is normally there because of the limited resources that we have. So basically what happens, we normally set deadlines. Wakati bursary forms zinaletwa kwa ofisi, kuna kuwaga na set deadline and zinakujaga kwa ofisi and data entry is done on the first come first serve basis. Wenye wataleta forms kuchelewa, that would mean watakosa kupata bursary hiyo time. So even here today, I know there are those who will get and there are those who will not find the names of their students. So maybe the only thing that can happen, if we have the fund increased, maybe we'll be able to get more needy students get access to this fund. Because ideally, with the nature of the constituency, we have many needy students. Unfortunately, we cannot be able to give to all of them because there are many and the allocation of the fund is limited.
Na pengine ungependa kuambiaje yule mzazi ama mwanafunzi mwenye pengine aliapply na akakosa basari?
We have all the data in the office and they'll be given the first priority come the next financial year.
Okay, asante kwa wakati wako. Kumbuka hii ni Mwanga Mashinani ndani ya FIXTV na mimi mwanahabari wako Raymond Muru.
Nataka niseme kwamba leo ni safari ya tatu kutoka tuanze zoezi hili. Tulikuja hapa tukapeana checks kwa wale watoto wetu wa form 1, tukarudi tena hapa tukapeana checks kwa watoto wetu wa form 2, 3 and 4, na leo tumekuja tena kuweza kupeana checks za watoto wetu wa college, university na wale wengine. Kwa hiyo sisi ni kuwashukuru wazazi wa Kamberibe kwa ushirikiano mwema ambao tumeweza kuwa nao na kuhakikisha kwamba elimu ndani ya Rabai Sub County tunaiboresha ili tuhakikishe kwamba watoto wetu wakati wanafanya mtihani wa kitaifa waweze kupata alama ambazo ni nzuri. Pia nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru principals wote wa Rabai Sub County kwa kuweza kuitikia lile ombi ambalo tuliwaomba kwamba mara kwa mara wasifukuze watoto. Nataka niungane na viongozi ambao wametangulia kusema kwamba japo tulizungumza na walimu, lakini mzazi bado jukumu ni lako. Kile chochote unachopata tunakusii, tunakunyenyekea, pesa ile peleka kule shuleni. Kwa mfano, kuna mtoto labda wa Kambe Secondary School, labda mzazi anadaiwa shilingi 30,000. Leo hapa basari imeweza kukupatia labda ni shilingi 5,000. Pesa ile ikienda pale shule na mzazi usipojibidisha, utakuta kwamba baada ya muda mfupi mtoto atafukuzwa, kwa sababu yale masalio ni masalio ambayo yamekuwa pale ndani ya miaka 2 ya nyuma. Tunaelewana wazazi? Kwa hiyo ninawaomba, ninawanyenyekea. Tunajua huu wakati ni mgumu, lakini ninawaomba tuweke mstari wa mbele kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma.
Leo ni awamu ya tatu ya kugawiwa basari. Kwa hivyo katika hali hiyo nasema karibuni Tujisikie huru, na kama tuna maswali yoyote, kama mwanao labda hajapata, pia tuone utaratibu mzuri wa kuuliza na kujua jinsi gani, labda ni wakati gani yule ambaye amekosa ataweza kupata.
Kwa majina mimi najulikana kama Emmanuel Chengo Kenga, nikiwa representative wa mbunge wa Rabai, Kamberibe office hapa. Kwa kweli swala hili la zoezi la ugavi wa basari kwa leo ni mara ya tatu. Kwa hivyo limekuwa ni zoezi endelezi. Na lakini leo nataka niseme imefunga tamati kwa sababu leo tulikuwa tunagawanya bursaries kwa watoto wa universities na colleges. Na kwa kweli limekuwa ni zoezi ambalo nataka kusema limekuwa kwa mara ya kwanza kuona hali ya ugavi ama zoezi la ugavi wa bursaries eneo bunge la Rabai limekuwa la uwazi ama limewekwa huru kiasi cha kwamba watu sasa si kwenda ofisi, wanakuja na wanasomewa, na watu wanakuwa na muda pia wa kuuliza, na mahali kuna changamoto watu wanasaidiana. Kwa hivyo limekuwa wazi ambalo ni zoezi ambalo ni la kufana.
Kwa majina naitwa Alice Lenga, ni mkazi wa Kamberibe Ward.
Uko na yepi ya kuambia wazazi ama kuambia mbunge kwa hii siku ya leo yenye mtoto wako ameweza kupata bursary?
Mimi nampongeza mbunge, kazi yake ni nzuri, inaendelea vizuri, watoto wanapata basari vizuri. Shukrani kwa Mheshimiwa Anthony Kenga Mupe, mbunge wetu Rabai Sub County.
Naam, asante sana mama.
Karibu.